Hii leo kesi ya Afande, kesi ya waliotumwa na Afande kuendelea mahakamani na leo kutajwa kile ambacho kinaendelea. Unaambiwa kesi ya jinai inayowakabili washtakiwa wa makosa ya kubaka kwa kundi, kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam itatajwa leo kwenye mahakama ya hakimu mkazi baada ya upande wa jamhuri kukamilisha ushahidi. Upande wa jamhuri umeleta mashahidi 17 kwenye kesi hiyo namba 2347 na ya mwaka 2024 inayokabiliwa na washtakiwa wanne ambao ni askari wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania JWTZ MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, askari magereza C1693 Praygod Mush, Nixon Jackson Muchache na Amin Lema Kindamba. Kesi hiyo ambayo inasikilizwa mfululizo tangu washtakiwa walipofikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agasti 19, 2024 ikiwa mbele ya hakimu mkuu Zabibu Mpangule. Kesi hiyo ilianza kusikilizwa faragha Agasti 20 na mpaka hadi Septemba 6 mwaka huu. Upande wa jamhuri ulikuwa umekamilisha ushahidi ukiwemo wa mtaa wa Tehama kutoka jeshi la polisi na daktari aliyemtibu binti huyo. Pia mahakama ilisikiliza ushahidi wa binti aliyefanyiwa vitendo hivyo, watu walimsaidia baada ya kufanyiwa vitendo hivyo, wataalamu wa utambuzi na waliochukua washtakiwa kwa maelezo baadaye kuwakamata. Wakili wa washtakiwa hao Godfrey Wasonga amesema baada ya pande ya jamhuri kufunga ushahidi wake, kesi hiyo itatajwa leo. Kwa hiyo leo tunaweza tukashuhudia maamuzi mengine ya kesi hii ya waliotumwa na Afande. Nataka nikusomee baadhi ya comments za wadau usikie wanasemaje juu ya kesi hii ambayo bado haijafikia tamati na imekuwa ni kesi ndefu kweli kweli, mlolongo umekuwa mrefu kidogo kwa maana ya hukumu kutoka ya kesi hii, wengi wakiwa wanatamani kuona wale waliohusika haki ipatikane, waweze kuhukumiwa na adhabu kali juu yao ili iwe fundisho kwa watu wengine. Huyu hapa anasema kwani shida ipo wapi wakati ushahidi upo, video dada akiomba maji hamjaonyeshwa? Jamaa anauliza hapo kwamba shida nini, mbona ushahidi wa video upo mpaka sasa hawajaweza kuhitimisha. Huyu hapa anasema shida watu, huyu akaja akamjibu shida watu wanabebana sana, mhusika mkuu yuko serikalini, yani noma itapita kimya kimya hii. Huyu anasema inaumiza sana, inaumiza sana. Anasema sio waliotumwa, walioshirikiana bana. Tanzania, Tanzania, Tanzania. Anasema tunachotaka ni haki ya yule binti, punguzeni kuzungumza mambo wa Tanzania wanaangalia tu. Jamaa amecomment hivyo, anasema hicho kijana kifupi kimwanajeshi hicho. Jamaa ameandika hivyo, anasema hivi Afande ndio hajakamatwa hadi leo? Anauliza huyo mmoja kati ya wadau hapa. Mwingine akaja kumjibu hapo kwamba ni mtu asiyejulikana. Huyu hapa anasema alishakamatwa na mahakamani alienda, sema kesi yake hakimu kahamishwa. Jamaa anasema aonekane basi sura yake tumuone. Watu wengi wanatamani sana kumuona Afande akiwa kizimbani, akiwa mahakamani kama ambavyo tunaona akina Nyundo. Huyu hapa anasema katajwa tu, anasema watuhumiwa mabisho hawana halafu hawana hata hofu, wapo comfortable kabisa, kiufupi hakuna kesi hapo. Amecomment hivyo. Huyu anasema tusisubiri wiki. Anasema mnazingua bana, tumechoka kila siku hiyo hiyo. Anasema hii kesi mbona inazungushwa sana wakati ilikuwa inatajwa mfululizo hapo awali, alafu ukimya ukatawala, kulikoni? Anauliza mbona hii kesi inazungushwa sana na ukimya ulitawala hapo katikati? Anauliza hapo mdau. Anasema Mwamba Nyundo, anasema Afande anafichwa asionekane. Anasema tumeshaichoka hii kesi. Anasema kesi ya Chaula ilitumia siku ngapi kweli? Anayejua anipe majibu. Huyu hapa nakumbushia yule kijana aliyechoma picha ya rais, kesi yake ambavyo ilichukua muda mfupi, akiwa anahoji kwa nini kesi kama hii yenye ushahidi wa video inachukua muda mpaka hivi sasa. Anasema si walisema hadi Oktoba.
Anasema hii kesi ingekuwa ya mtu mmoja hivi maskini asiye na uwezo wala cheo, kutokana na ushahidi wa ile video, basi huenda ingeshatolewa hukumu zamani na watu tungeshasahau. Jamaa anasema hivyo, anaamini kwamba hii kesi kwa sababu inamhusu afande yule, basi ndiyo maana ambayo inachukua muda mrefu mpaka hii leo. Huyu anasema hii kesi au season ya Kihindi, wanatafutwa mashahidi kila siku. Ile video huyo hakimu Makengeza au naye ana maslahi na huyo wahuni, haoni kero kuwaona. Okay, huyu anasisitiza swala la video kutumiwa kama ushahidi na kwa nini mashahidi wameongezeka. Kwa mfano leo mashahidi zaidi ya 17 upande wa mashtaka. Kwa hiyo watu wanahoji pia mashahidi wengi hivyo wa nini wakati kuna ile video. Anasema tunataka kumuona watuma wa haki zichukuliwe just yake. Anasema nawaza tu hawa jamaa, wazazi, ndugu na jamaa, achana na majirani, wakiangalia ile klipu wamesema mtoto kakua afande au. Anasema hii kesi inayoendelea itaishia kimya kimya, sio dalili za hao watu kuhukumiwa pamoja na huyo afande, itapelekwa hivyo hivyo mpaka tutasaulishwa. Anasema afande mbona hatumuoni? Watu wanataka kumuona kweli kweli afande. Huyu hapa anasema mbona kama Isidingo hii. Anasema na hii picha, anasema kesi mpaka ipoteze nguvu hii, yani mpaka tuache kufuatilia. Anasema hao maafande sio walawiti wakubwa, hawafungwi hao, labda watumwe kumlawiti mwingine. Anasema haki itendeke, tupo pamoja. Anasema afande mpaka lini? Watu wamechoka na hii kesi. Anasema we are extreme tired at this cap. Anasema hao mnaowachelewesha, mimi ni open namba zao, nipeni namba zao, weka tutumikie kifungo. Anasema kesi tumeichoka hii. Huyu hapa anasema kama ananungunika hivi. Ndio maana huwa watu wanasema sina kiatu cha kukanyaga mahakamani, leo ndio nimegundua. Huyu anasema hii Isidingo ni ndefu sana. Huyu hapa anasema kwa nini hii kesi isiishe tu, mnatumia kodi zetu vibaya. Kwa hiyo watu wengi wameshangazwa kwanza na mchakato kuwa mrefu wa hii kesi mpaka leo, wakati ushahidi upo waziwazi. Watu wengi wanashangaa kweli kwamba kwa nini mpaka leo kimya. Lakini kingine ni mama ambaye ni afande ambaye aliwatuma kina Nyundo, wanatamani waweze kumuona akifikishwa mahakamani kwa hukumu zaidi. Kwa hiyo watu wanapiga kelele kutaka kujua hivi na kwa nini kesi imechukua muda mrefu mpaka hii leo. Wasio comment kwa upande wako, tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare.